Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Fukuto la kisiasa linatokota katika kisiwa cha Maldives, huku rais wa nchi hiyo akiwatuhumu majaji kwa kutaka kumpindua. Miaka 100 sasa tangu wanawake nchini Uingereza wapate haki ya kupiga kura katika uchaguzi. Tutatazama safari hiyo ndefu ya kidemokrasia. Vilevile klabu ya soka ya Manchester United ya hapa England na mashabiki wake duniani kote wanaadhimisha miaka 60 tangu ajali ya ndege iliyoteketeza karibu kikosi chote.
1958 wakaanguka na ndege bwana, kuanguka na ndege, na mimi na support Manchester. Sasa ikawa sasa mimi sasa nitasupport Manchester sana.
Naam, na katika michezo, licha ya pigo la ajabu kutoka kwa Huddersfield, Chelsea yaondoa hofu zozote za kumfuta kazi meneja wao.
Ya kwanza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mgogoro wa kisiasa umekikumba kisiwa cha Maldives, maarufu sana kwa fukwe zake na utalii. Rais wa nchi hiyo Abdulla Yameen amewatuhumu majaji wa mahakama kuu kwa kupanga kumpindua saa chache baada ya kutangaza hali ya hatari. Ametetea uamuzi wake huo kupitia runinga akisema hakuna njia nyingine ya kuchunguza kile alichokiita njama. Awali, rais wa zamani wa Maldives Mohamed Nasheed alitoa wito kwa India kuingilia kati. Mgogoro unatokea wakati nchi hiyo inapokea watalii makumi kwa maelfu msimu huu wa utalii. Mwandishi wetu Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Huu ni wakati walipomkamata rais wa zamani wa Maldives, Maumoon Abdul Gayoom. Majirani walikuja mtaani kwake kumtakia heri wakati alipochukuliwa, ikiripotiwa anapelekwa gereza lililo kisiwa kingine. Kabla ya kukamatwa, alituma ujumbe huu kwenye mtandao kwa wafuasi wake.
Polisi wamekuja hapa kunikamata. Ninashikilia msimamo wangu. Sijui mashtaka yangu ni nini. Sijafanya chochote. Natoa wito kwa wafuasi wangu wote kuwa wajasiri. Hatutakata tamaa kwenye mageuzi tuliyoanza. Muwe wajasiri.
Polisi pia walitumwa ofisi za mahakama ya juu kabisa ambako walimkamata jaji mkuu na jaji mwingine. Rais wa sasa Abdulla Yameen aliamuru hatua hiyo dhidi ya mahakama baada ya kutoa uamuzi kuwa mashtaka ya ugaidi dhidi ya wanasiasa 9 wa upinzani hayakuwa ya haki na wakaamuru waachiwe huru. Badala ya kukubaliana, Rais Yameen alitangaza siku 15 za hali ya hatari, kumfukuza kamishna wa polisi na msako wa kisiasa. Wafuasi wa upinzani wamefanya hisia zao zijulikane. Mmoja wa wabunge amelitaja tukio hili kuwa lisilotakiwa. Serikali za Marekani na Uingereza zimemtaka Rais Yameen kuheshimu sheria. Lakini nchi mbili zenye sauti kubwa katika siasa za Maldives, India na China, mpaka sasa hazijasema chochote zaidi ya kuwaonya watalii kuhusu ghasia hizo. Utalii ni sekta kubwa ya uchumi wa Maldives yenye wakazi 400,000. Mwaka 2016 nchi hii ilipata dola bilioni 2.7 kutokana na utalii. Na kwa kuwa huu ni msimu wa utalii, sekta muhimu kiuchumi, matokeo ya vitendo vya rais yanaweza kuigharimu sana Maldives. Zawadi Machibya, BBC.
Taarifa kuhusu kisiwa hicho cha Maldives unaweza kupata zaidi kwa kina kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, kupitia simu yako ya mkononi. Sekeseke hilo la kisiasa katika kisiwa hicho cha utalii. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Afrika Kusini limeahirisha hotuba ya hali ya taifa iliyokuwa itolewe na Rais Jacob Zuma siku ya Alhamis. Tangazo la Spika Baleka Mbete limekuja kufuatia kuongezeka kwa shinikizo la kumtaka Rais Zuma kujiuzulu. Ofisi ya Rais imetoa taarifa ikisema Rais Zuma ameomba iahirishwe. Awali, taasisi ya Nelson Mandela ilitoa wito kwa Rais Zuma kuachia madaraka. Mahakama ya kijeshi nchini Somalia imemhukumu kifo mtu aliyekutwa na hatia ya kujihusisha na shambulio la bomu kwenye lori mwezi Oktoba mwaka jana mjini Mogadishu. Takriban watu 500 waliuawa katika shambulio hilo wakati lori lilipolipuka katika makutano ya barabara na kuharibu hoteli, ofisi za serikali na migahawa. Ni shambulio baya kabisa kutokea nchini humo.
Msukosuko umeikumba biashara ya hisa katika masoko ya Marekani siku moja baada ya kushuhudia kuyumba na kuanguka vibaya tangu mdororo wa kifedha utokee mwongo mmoja uliopita. Soko la Dow Jones lilifungwa leo likiwa limeporomoka kwa zaidi ya 2%. Wachambuzi wengi wanaona kuanguka huko kunarekebisha soko baada ya kupanda kwa haraka na kuzusha hofu ya kuongezeka riba Marekani. Naam, ni miaka 100 kamili tangu baadhi ya wanawake kuruhusiwa kupiga kura hapa Uingereza. Pamoja na hayo, wanawake wachache mpaka hii leo nchini humu wameshika nafasi za juu na tofauti za mishahara baina ya wanawake na wanaume ni tatizo sugu. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa wanawake wa Uingereza wanalipwa pungufu ya wanaume kwa 18%. Harakati hizi hata hivyo hazikuwa rahisi na zilianza enzi za zamani. Wanawake walipambana mpaka sheria ijulikanayo kama wawakilishi wa watu ikapitishwa Februari 6 mwaka 1918, ambayo iliwapa ruksa wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 30 kupiga kura, lakini mbali na kuwa na umri huo lazima ilikuwa umiliki ardhi au nyumba. Mwezi Novemba mwaka huo huo, bunge la Uingereza likapitisha sheria ya kuruhusu wanawake kugombea ubunge, na hatimaye tarehe 14 Desemba mwaka 1918 wanawake walipiga kura kwenye uchaguzi mkuu kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, na sasa tuzungumze na mtu ambaye anafahamu kuhusu kupiga kura na kuhusu kupigiwa kura yeye mwenyewe. Ni mwanasiasa mkongwe kabisa ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali za uwaziri nchini Tanzania, ni Anna Abdalla. Karibu sana Mama Anna Abdalla. Tunaona safari imekuwa ndefu sana, miaka 100 imepita tangu wanawake waanze kupiga kura hapa Uingereza, baadhi ya wanawake. Lakini nyinyi enzi zenu hamkupata tatizo hilo. Nini hasa ambacho mlikabiliana nacho kama wanawake hasa katika siasa?
Kwa kweli, kwa sababu labda sisi tulipata uhuru mwaka 61. Wakati wenzetu hao walikuwa wamekwisha kukomboa na hivi, lakini swala la kupiga kura sisi tangu uhuru tulikuwa nalo, na hasa baada tu ya uhuru kabisa swala la kupiga kura lilikuwa halina sheria yake, ni uwe umri,
Na
uwe raia.
Mama Anna ndio.
Huko kabla ya uhuru kweli kulikuwa na masheria sheria, sio kama yalikuwa na mlenga mwanamke, lakini zile sheria za kusema lazima uwe na mali hii uwe na vile zilikuwa zinalenga wanawake zaidi, kwa sababu wanawake walikuwa sio wamiliki wa mali wakati zile.
Kwa hiyo mlivyoanza shughuli za kisiasa baada ya uhuru, vitu gani hasa ambavyo vilikuwa kama ni vikwazo kwa wanawake kushiriki katika siasa?
Lakini baada tu ya labda ni swala la utamaduni tu, lakini kulikuwa hakuna shida kwa wanawake kugombea ama kupiga kura. Swala la kupiga kura hapa kwetu kwa wanawake tangu uhuru ni swala kubwa sana kwao, kwa kuwa wanajua kwamba
Utamaduni unazungumzia kwamba unapozungumzia utamaduni ni swala lile la kwamba kuna baadhi ya jamii nyingi tu za Kiafrika wakimwona mwanamke wanasema huyu hatuwezi kumsikiliza au hatuwezi kumchagua, sio?
ya kudharau mwanamke ndio. Lakini tulikuwa na wanawake kabla ya uhuru ambao walishughulika sana sana katika kutafuta uhuru. Mfano mzuri ni marehemu Bibi Titi Mohamed ambaye yeye alishiriki sana kwenye TANU na alikuwa anaonekana kwenye majukwaa yote wakati huo, na watu walikuwa wanamwamini na walikuwa wanasikiliza, walikuwa wanajua huyu mwanamke akisema jambo la kweli.
Lakini Mama Anna, ukitizama nyinyi labda pengine mlikuwa na mwanzo mzuri, lakini hakuna wanawake labda idadi sawa ya viongozi katika serikali nyingi za Afrika ukilinganisha na wanaume.
Kwa hiyo yeye aliweka
Kwa nini?
niseme jamani, kuna swala tu ya mfumo dume. Afrika tuna tatizo la mfumo dume, na hata hapa Tanzania mfumo dume upo. Ni kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania, kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa 2005 mgombea wa urais aliweka mgombea mwenza mwanamke kwa mara ya kwanza. Na nikuambie wanawake wa Tanzania bila kujali itikadi ya vyama vyao, walichokuwa wanataka ni kuwa na mwanamke katika ile ngazi ya kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo tulishirikiana wote kabisa kabisa kwamba huu ndio wakati wetu. Wanawake wa Tanzania, swala la kupiga kura kwao ni swala la kufa na kupona,
Na huu mfumo dume unadhani mfumo dume huu unadhani unakaribia mwisho au bado tuna safari ndefu?
Lakini nataka tu niseme kwamba wewe si mwanamume unayeniuliza, wewe moyoni mwako ukoje? Unaona, hili ni tatizo huwezi kuliona nje, lakini unaliona tu katika matendo fulani fulani. Ila mimi nataka nikwambie, wanawake wakigombea hapa Tanzania wanashinda. Tatizo letu tu tunataka wanawake wawe wengi, na kwa kuwa tuko katika vita ya kuhakikisha kwamba tunataka kufika angalau 50 kwa 50, na wanawake wa Tanzania hilo wanalipigania sana. Namna mzuri ni sisi wanawake kujitokeza wenyewe, badala ya sisi kupigia tu wengine, tujipigie wenyewe, tujitokeze kwa wingi katika kugombea katika nyadhifa mbalimbali.
Nashukuru sana mama.
Ndio hasa.
Nashukuru sana mama Anna. Najua muda unatupa mkono, lakini nikuhakikishie kwamba mimi ni mwanaharakati wa kupinga mfumo dume. Asante sana. Matangazo yetu ya redio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa kisiwa cha Maldives Abdulla Yameen ametangaza hali ya hatari nchini humo na kuwatuhumu majaji wa mahakama kuu kwa kupanga kumpindua. Ni miaka 100 kamili tangu baadhi ya wanawake kuruhusiwa kupiga kura hapa nchini Uingereza. Mamlaka ya Iran imewakamata watu 29 katika hatua yake ya kukabiliana na wale wanaopinga uvaaji wa hijab ambacho ni kitu cha lazima nchini humo. Vuguvugu hili lilipewa jina la wasichana wa mtaa wa Mapinduzi. Lilianza baada ya mwanamke mmoja kuvua hijab yake katikati ya jiji la Tehran. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Vuguvugu hili jipya limekuwa ni aina ya tishio ambalo serikali ya Iran haijawahi kukabiliana nalo hapo awali. Ni changamoto kwa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu, kwani wanawake kuvaa hijab ni kitu cha lazima nchini. Haya yote yalianza mwezi Desemba wakati mwanamke mmoja alipokwenda kubainisha malalamiko yake kwa kusimama peke yake na kuvua hijabu yake mjini Tehran katika mtaa wa Mapinduzi. Mwezi Januari akajulikana kuwa ni Vida Movahedi mwenye umri wa miaka 31, akakamatwa. Hatimaye akaachiliwa. Kuanzia hapo tena ndio ikawa mambo yalipoanza. Siku mbili baadaye mwanamke mwingine sasa akaenda eneo hilo hilo na kufanya vile vile, na yeye akakamatwa. Baadaye hali hii ikaenea katika mitandao yote ya kijamii, hata wanaume nao wakaunga mkono na wanawake wote wanaovaa hijabu, hata mama huyu mkongwe unayemwona hapa. Siku ya pili kukawa na mkusanyiko zaidi wa kubainisha malalamiko. Haraka vuguvugu hili likapewa jina wasichana wa mtaa wa Mapinduzi. Hii ni sauti ya mmoja wao.
It was a civil disobedience. I thought it would be helpful because I don't like violence.
Ilikuwa ni uasi. Nilifikiri ingesaidia kwa sababu sipendi vurugu. Kuvunja sheria kwa aina hii, tunaweza kuhamasisha wanawake wengine kutuunga mkono na kupata tena haki zetu.
With this civil disobedience, we can encourage other women to join us and regain our rights.
Hivi sasa serikali imewakamata wanawake wengi waliojiunga katika maandamano ya kulalamikia uvaaji wa hijabu, na idara ya sheria inasema hawa watapewa adhabu kali. Lakini wakati huo huo, Rais Rouhani ametoa matokeo ya utafiti wa miaka 3 unaoonyesha kwamba nusu ya Wairan wanaamini kwamba uvaaji hijabu isiwe ni kitu cha lazima. Kuna mgawanyiko thabiti kuhusu swala hili na limekuwa likijadiliwa kwa kina katika mitandao ya kijamii na hata kwenye magumzo, kitu kilichosababisha baadhi ya maimamu kuhisi kwamba huenda wakati umefika wa kufanywa mabadiliko. Yote haya yanaonyesha kwamba uongozi huu wa kidini unakabiliwa na changamoto kubwa sana. Ikiwa watatumia sana vishindo dhidi ya vuguvugu hili la amani, huenda wakachochea maandamano zaidi. Na ikiwa wataacha tu, basi huenda wasiweze tena kudhibiti vuguvugu hili. Suluma Kasim, BBC.
Na mamilioni ya mashabiki wa Man United duniani leo wanaadhimisha miaka 60 tangu tukio la ajali ya ndege lililoua watu 23 mjini Munich, wakiwemo wachezaji 8 mwaka 58. Mmoja wa mashabiki sugu wa United ni mkongwe wa soka kutoka Kenya, Joe Kadenge. Wale vijana wa zamani watakumbuka Kadenge na mpira, Kadenge na mpira na shuti go, akiwa na umri wa miaka 80 sasa.
87 anayo sasa hivi. Kadenge ametimiza ndoto yake ya maisha kufika Old Trafford. Dayo Yusuf amekutana naye.
Nikikwambia Manchester United mimi sijakanyaga hapo. Labda nikikanyaga hapa nilikuwa napita tu na ndege. Lakini nilikuwa na tamaa ya kuona Manchester kabla mimi sijaenda duniani, kabla sijakufa. Lakini timu ya Manchester ni timu yangu ambayo nimesapoti dunia mzima. Na nikasema I wish ningepata mtu akunipeleka tu Manchester niende kuwaona wakicheza.
Sasa ulisikiaje basi ndoto yako umeingia katika kiwanja ya Old Trafford, kiwanja ambayo umekuwa ukiitizama kwa mbali tu kwa televisheni Manchester United wakicheza. Wewe ulienda kuangalia mechi yao, ulihisi vipi?
Mimi nakwambia hata kiwanja peke yake, hata sikuona wachezaji kwanza, kwa sababu hiyo kiwanja ilikuwa ni kubwa, na ninakwambia hiyo ni kiwanja nimeona kubwa duniani, na nimefurahi sana kuwa Uingereza leo na nikaona hii mama ambayo ilikuwa kwa kiwanja na timu ambayo ilicheza mpira. That was a clean game. Ingawa ile timu ambayo ilicheza na Manchester ilikuwa inawauma kidogo.
Nini ilikufanya uanze kusupport Manchester United? Nini ilikufanya ukawa shabiki mkubwa hivi wa Manchester United?
Nikwambia kutoka 57, 56, 58 when Manchester was a good team, mimi nilisema mimi nilikuwa na support timu zingine, lakini nikasema sitaki kusupport timu nyingine. Mimi nasema na mimi siku moja nafikiri nitakuwa nikicheza hivyo. Nilikuwa najikaza hivyo kidogo kidogo, lakini Manchester walikuwa wanacheza mpira mpaka mimi mwenyewe na enjoy. Alafu kitu ambacho kilifanya nikakasirika na timu ya Manchester ni wakati accident ilitokea. Accident 1958 wakaanguka na ndege.
1958.
Bwana kuanguka na ndege na mimi na support Manchester. Sasa ikawa sasa mimi sasa nitasupport Manchester sana kwa sababu sasa wachezaji wangu wamekufa. Kwa hiyo mimi nitakuwa supporter, wale wengine wazaliwe, watengenezwe, Manchester tuwe bado tuna timu nzuri kwa sababu nilikuwa nimeipenda. Nafikiri siku hiyo ndio mimi nitengeneza jina yangu Kadenge la mpira. Ni Kadenge la mpira na nilikuwa na mpira kweli, lakini si mpira. Ni ujuzi nilikuwa nao. Tukaenda kucheza Zanzibar. Kucheza Zanzibar tukatingwa moja na Uganda. Na mimi wakati nilikuwa Zanzibar nikawaambia mnakuja Kenya 58. Na mkuja 58 mtaona mambo itakuwa namna gani. Mpira ilikuwa inachezwa City Stadium. Na Kadenge alikuwa sasa yeye ndio bingwa. A very young guy. Namba 7 yangu.
Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, Kadenge na mpira, go! Hiyo ndio tunakumbuka sisi wote.
Nakwambia wakati tukiingana na Waganda niliwaambia, sikusema, niwaambia nitacheza mpira na mtaniona.
Lakini ungependa kuwaambia nini Wakenya ambao wana ndoto za kufika kucheza mechi kubwa hizi?
Yafaa wafanye bidii. Wafanye bidii na wawe the best players to join Manchester United. Hapana kufanya tu mambo ya upuzi upuzi nyumbani, wasifanye wasiwe top players.
Mshambuliaji wa zamani huyo wa Maragoli United na vile vile timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars akizungumza na Dayo Yusuf ambaye atarejea hapa muda si mrefu na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa kikeke na mpira, kikeke na mpira nampa Dayo.
Na mimi napokea kwa kichwa. Asante, karibu kwenye michezo. Mwanamasumbwi wa Olimpiki kutoka Uingereza Muhammad Ali amepewa adhabu ya marufuku ya miaka 2 kwa kukutwa na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mwanandondi huyo wa miaka 21 wa uzani wa flyweight alikutwa na hatia ya kutumia dawa aina ya Trenbolone wakati wa mashindano ya World Series yaliyofanyika Morocco mwaka uliopita. Katika kujitetea, Ali amesema kwamba yeye alikuwa na kiasi kidogo sana, chini ya gramu 2 ambazo alikuwa ananuia kupunguza uzito wake. Haoni tatizo liko wapi. Awali mwezi Oktoba, Ali alisimamishwa kwa muda kushiriki mashindano hadi kesi itakapomalizika, na inaaminiwa sasa wamefikia makubaliano na shirikisho la kimataifa la masumbwi. Trenbolone inayokusudia misuli kukua ni miongoni mwa dawa zilizoharamishwa katika michezo. Antonio Conte hataondolewa kama meneja wa Chelsea baada ya kichapo cha jana cha 4-1 dhidi ya Watford. Jambo hilo halikujadiliwa katika kikao cha baada ya mechi ambapo punde tu aliwapa wachezaji wake mapumziko ya siku 3. Duru kutoka Stamford Bridge zinasema kwamba sababu zilizotajwa ni kwamba Chelsea bado wamo katika wanne bora na bado katika klabu bingwa Ulaya na FA, kwa hiyo hakuna haja ya kumuondoa kwa sasa. Kapteni wa Chelsea Gary Hill amekuwa wa kwanza kumtetea kocha huyo kutoka Italia, huku akisema kwamba iwapo kuna wakulaumiwa na wachezaji nao basi wabebe lawama upande wao.
Leo zimepangwa mechi kadhaa za kombe la FA na majeraha mengi yameripotiwa. Beki wa Birmingham Jonathan Grounds hatakuwepo uwanjani wanapokutana na Huddersfield kutokana na jeraha la goti. Kiungo cha kati Magoma pia anauguza jeraha la paja na Danny Williams jeraha la mguu. Timu hizi mbili zilitoka sare ya 1-1 katika mechi yao ya kwanza, na atakayeshinda mechi ya usiku wa leo basi anajiandaa kupambana na Manchester United ifikapo tarehe 17 mwezi huu. Kumbuka United wameshabeba kombe hili mara 17, itakuwa kibarua kigumu. Mechi ya Swansea itawakosa wasajili wapya kabisa Andre Ayew na Andy King ambao hawaruhusiwi kwani wameshacheza mechi za FA katika klabu zao za zamani. Ni hayo katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, katika habari nyingine sasa, watoto wengi barani Afrika walio na ugonjwa wa akili unaodhuru watoto, yaani usonji, hufichwa nyumbani, wakati mwingine hufungiwa, mara nyingi bila matibabu yoyote. Jitihada za kuifanya wazi hali hii zimeanza sasa. Wasichana hawa vijana wamekuwa wana mitindo shupavu nchini Ghana, wameshinda tuzo kadhaa na sasa ni balozi wanaopigia debe kampuni inayouza maji nchini Ghana.
Watu waliwaondoa watoto wao shuleni kwa sababu walihofia watoto wao kuambukizwa usonji na mwanangu. Inasikitisha sana. Nilijihisi ni kama nimevunjwa moyo. Mtoto wangu alikuwa na umri wa miaka 3 nilipofahamishwa kuwa ana matatizo ya akili. Kisha mtu akanielezea kuwa ni ugonjwa wa akili wa watoto, yani usonji. Nilipoelezewa ilinibidi kufanya uchunguzi ili kufahamu zaidi kuhusu ugonjwa huu wa usonji, na nilichopata kilinihuzunisha. Lakini katika kila jambo la kusikitisha kuna heri mbele yake. Nilimwangalia mwanangu na nikaona anavyopendeza. Wanajifunza kuwa wana mitindo, na anapokuwa kwenye jukwaa hahitaji kuzungumza sana. Nilinunua kamera ya kitaalam. Kila siku mimi humfanya kutembea kwa madaha huku nikichukua picha zake. Kabla ya hii leo ungemuomba kutabasamu, angekupa tabasamu isiyo ya kweli. Lakini sasa ana tabasamu ya kupendeza.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa ile ya wakina mama kupiga kura. Suleiman Did umeniandikia ujumbe wako kwenye Facebook, unasema wanawake wametoka mbali sana, haya mambo watu wamezoea kitambo sana, ndio maana huwezi kukuta wakiharibu kura bila mpango. Juve Joas Ntalima wa Mwanza, Tanzania anasema kuna umuhimu mkubwa wa kuwashirikisha wanawake katika masuala ya kisiasa ili kuimarisha demokrasia kwa jinsia zote. Na Abdalla Mgeni wa Arusha anasema harakati hizi za kina mama zinaleta manufaa makubwa, kwani wao huleta changamoto kwenye harakati za kisiasa. Nani kama mama? Anauliza. Naam, asante sana kwa ujumbe wako huo, na unaweza kuendelea kuwasiliana kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu hiyo maridadi kabisa bbcswahili.com, hali kadhalika pia na video mbalimbali zinapatikana hapo. Naam, na hatimaye nitakuonyesha njia moja inayotumiwa na watu nchini Marekani kumaliza ghadhabu zao. Tizama hizi. Nchini Marekani ni kurusha shoka kwa kulenga shabaha katika duara hilo. Kuna vituo kadhaa mjini Washington. Waandaaji wa shughuli hiyo wanasema wanaume huumia zaidi wanapokosea shabaha kuliko hata wanawake. Pengine hii ndio maana ile halisi ya mtu wa shoka, sio?
Ni afadhali uweke picha ya mtu pale.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa hiyo
Mimi naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik. Rusha.
tunaweka picha.